Kwamba chanjo hizi zimekuwepo, sio za kwanza. Sisi wengine kutazama bega la kulia na alama ya chanjo ya ndui. Kuna chanjo ya homa ya ini tunachanja. Kuna chanjo ya magonjwa kama surua na nini tunachanja. Hata juzi nilipokuwa mkuu wa mkoa Iringa pale tulifanya zoezi hilo na maeneo mengine zoezi hilo limefanyika. Kuna chanjo ya polio, watoto wetu wamechanjwa, na sisi wenyewe si ajabu tukiwa watoto kule tumechanja. Lakini chanjo zote hizi sina hakika kama kuna chanjo imetoka nchini. Zote zimefanyiwa kazi na wataalamu na wanasayansi kutoka nje. Na mambo haya ya utafiti wa kisayansi yanahitaji gharama ya uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo ipo siku na sisi tutafika, jitihada hizo zimekwisha kuanza. Lakini ni safari itakayotuchukua maarifa mengi, gharama kubwa na wakati. Nataka niwahakikishie ugonjwa wa COVID upo, na kwenye mkoa wetu tunao wagonjwa, na wako wengine wana wiki ya pili wako kwenye mashine, wako kwenye oksijeni, hawawezi kupumua wenyewe. Kwa hiyo wewe ukijiona uko vizuri, usije ukafikiri kwamba tunayoyafanya ni maigizo. Tunao watu wanaumwa, lakini tunao watu wamepoteza maisha, na Wizara ya Afya ndio wajibu wake kutoa takwimu hizi. Lakini mimi kama kiongozi nataka niwaambie ukweli. Sisi tuko mpakani, tunapakana na Kenya, tunapakana na Uganda kwenye ziwa Victoria. Na mimi pamoja na vyombo vya usalama tumekwisha kufanya mpaka ziara kukagua mipaka tunayoingiliana. Hatuko kisiwani. Hapa safari za kwenda Mwanza na kurudi, nimeambiwa Mwanza ina maambukizi mengi. Mwanza na kurudi ni nyingi sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, jambo hili si jambo la mzaha. Ni jambo lipo. Tumepoteza watu na wengine ni watumishi wenzetu wa umma, wengine ni watumishi wenzetu wa sekta ya afya. Kwa hiyo jambo lipo. Ndio maana serikali imetoa mwongozo